Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, marafiki wanyoka, hivyo chunga yanayoongea. Karibu mteja wangu.
Asante sana Binti Kalembwane. Leo mi kilichonileta hapa nimekuja kukupa shukrani zangu za dhati kwa mambo mazuri unayonitendea. Yaani kile kijiti ulichonipa, kijiti kinafanya kazi kweli kweli. Wanawake wananipenda hadi mwenyewe sasa sielewi niende na nani nirudi na nani. Yaani ninavyoongea na wewe hadi mkuu wangu wa kazi sasa hivi Mrs. Officer naye tayari amelavyuka, amezimikia mziki wangu.
Vizuri sana, vizuri sana. Nilikwambia dawa zangu mimi ni dawa, dawa kweli kweli. Hiko kijiti nilichokupa, kijiti kutoka Kongo, kijiti cha mapenzi. Yaani ukikitafuna hiko, ukitembea njiani wanawake wote watakuona wewe, wanasema huyu ndo mwanaume tuliotakiwa kuwa naye. Kwa hiyo usijali, jambo la msingi jitahidi kuzingatia masharti, usije ukaenda kinyume, kwa maana usije ukalikoroboa.
We, Binti Kalembwane, kwenye kipengele hiko niko makini kwelikweli. We, kose wakati mwenye uliniambia nkikosea masharti, sehemu zangu za mawasiliano pamoja na mfumo mzima wa transformer zitapotea, nitakuwa niko mte, sintoweza tena kushiriki tendo la kujamiana kimaarifa zaidi kuongeza uzao duniani. Lazima niwe makini, siwezi kupoteza mali zangu muhimu kuliko chochote kile. Unajua binadamu tuna mali muhimu iko mwilini. Hivi vingine mtu unaondoka unaviacha duniani, ila hii mali unaondoka nayo. Sasa nitakubali vipi itoweke Binti Kalembwane? Niko makini na kusikiliza.
Sawa, usijali, ni vizuri sana uwe makini na uzingatie masharti. Hayo mambo sio mambo ya masihara. Utakuja kurudi hapa unaomba msaada nkurudishie vitu vyako, vitu vinakuwa vimeshaliwa, naenda kuwatupia nzige huko, kwa sababu sipendi dharau kwenye kazi yangu. Aya, na lile jambo lako jingine la kuhusu Wenzepetu, bado mambo magumu. Yule mwanamke maarufu, kwa hiyo anatakiwa tupate dawa zenye nguvu. Niagize dawa za gharama kidogo, inabidi ugharamie ili tuweze kumtuma mtu aniletee dawa. Hizo dawa ni za kuoga, kunywa na dawa nyingine utakuwa unanuia, unamtaja jina. Wema atakutafuta mwenyewe ulipo, yaani atahangaika kutafuta Mkude ndio nani yuko wapi.
Hapo Binti Kalembwane umegusa penyewe hapo. Kumbe swala langu bado unalikumbuka vizuri. We, mwenzako mimi usingizi wangu unalala kwa magutu magutu au pandi nkauelewa. We, Masepetu ananichanganya mimi jamani. Niko tayari kwa gharama zozote, nitalipia, agiza dawa.
Hii hatari. Hata kazi hazifanyiki jamani. Yule Mkude kanifanya nini mimi? Mbona namuwaza kila saa? Yaani hapa simuoni, moyo unanidonda. Na sawa hadi majukumu yaloleta. Hapa naangalia maripoti ya majambazi naona ananichosha. Jambazi kuwa watu kuibiana ibiana. Bora nipate muda nipumzike sasa hivi. Nijipe likizo, ni enjoy mapenzi. Jamani, yeye kupata mapenzi kama unanipa Mkude. Sasa yuko wapi? Mbona haji kazini leo? Yaani leo akifika hapa hakuna cha police station wala kituo cha polisi wala kituo cha kati. Tunaenda gesti kwanza. Jambo jingine la msingi ambalo natakiwa kukumbuka, nilikwambia wanawake wote unaotembea nao wataona kama wametembea na kitu amazing duniani hawajawahi kukutana nacho. Kwa hiyo watakuganda. Ujiandae, watakuwa hawaachiki. Manake huu uchawi babu kubwa. Kijiti hiko nakwambia kinafanya kazi kweli kweli. Hawa watu watakuganda, ujiandae kisaikolojia.
Yeah. Sasa Binti Kalembwane, hapo kwenye kung'ang'ania napo ndo penyewe hapo. Mimi mwenyewe napenda mambo ya kung'ang'aniana ng'ang'aniana. Mambo mazuri mazuri.
Kwa hiyo wewe usiwe na mashaka au akining'ang'ania na mimi na wang'ang'ania, kwa kifupi tunang'ang'aniana. Jambo la msingi unalotakiwa kulijua sasa hivi, Binti Kalembwane, nifanye vizuri kwenye mambo yangu haya ya kimapenzi. Mimi mwenzako, starehe yangu mapenzi. Hakuna kitu ninachopenda kingine duniani, starehe nyingine zote hatari kwa afya. Mtu anavuta sigara na ameambiwa sigara kabisa inaharibu mapafu, wamemwekea tangazo pale, hatari kwa afya yako, ila mtu anavuta. Mwingine starehe yake anapenda mpira, yeye anapenda mpira, wenzake wakifungwa anasikitika, ikiwa wenzetu wanapata mila.
We ndevu, hivi kwa nini unanitafuta mila rohoni? Nakuuliza, ni lini utajituliza mwanaume? Kitu gani unakitaka kutoka kwangu na kikosa? Basi niambie, labda leo kuna kitu sikutimizii nikijue. Unachosha. Huyu uliyemsevu Shem Darling nani kwenye simu yako? Nakuuliza nani? Usinitafutie majanga. Ndevu, unajua tumetoka mbali, nimekuvumilia kwa vingi. Usinitafutie kesi nende jela. Mimi nakwambia vijana mke vyako hivyo nitavikomesha. Wewe unaona mimi mtu dhaifu, unaona mimi mtu dhaifu. Sasa mimi nina watu nakwambia, mimi nina watu usichokijua. Au wanawake zako wape tahadhari.
He.
We Chaunabe, hivi mbona wapenda kunipigia pigia mikelele? Mi nimekwambia siku zote, ukiona mi nakuchosha, ukiona eti mi ni malaya, ondoka. Kuna haja gani ya kumng'ang'ania mtu malaya akufanya umalaya kila siku? Nenda kwenu, huna kwenu.
Oho, kumbe. Na ndio maana uliamua kuvuka mipaka. Hivi ndevu, wewe kweli ulikuwa kutembea na Chausiku wewe? Si unanitumbulia mimacho. Kwa taarifa yako, najua kila kitu, naelewa kila kitu kwa wewe ulikuwa unatembea na Chausiku. Ehe, na ndio umesababisha matatizo yote hadi kufikia Chausiku kufa. Wewe ndio chanzo, naelewa kila kitu. Unadhani sijui? Umekaa unajikausha unanitolea macho. Aya, jibu kama unajibu. Niambie kama unajibu. Ulikotembea na cha wewe.
Kweli amuaye kukutukana wala akuchagulie tusi. Aweza kupa mtusi tu mradi ukukere rohoni ukae we una amani. Yaani mimi wa kutembea na mtoto wangu Chau, we hizo habari umezitoa wapi?
Mkude, mimi nakupenda sana. Eti Mkude, nakupenda jamani. Mkude ndo nani wewe? Jina limeingia ghafla binvo. Ndevu, mimi nakuchukia sana, sikupendi. Hizo tabia zako nakwambia zimenichosha. Na nakwambia hivi, hili jambo la Chau kwa sababu tu sitaki dada ajue na watu wengine hata wapelelezi sitaki wajue kitu, kwa sababu litaenda mbali, litafanya watu wengi waingie kwenye mashtaka. Ila nimejua ukweli na nalifanyia kazi mimi mwenyewe, nitakukomesha nakwambia. Wewe si malaya, wewe si malaya, mimi malaya plus pumbafu. Samahani kaka, mimi naitwa Clara. Samahani sana kwa usumbufu au nitakukera kwa namna yoyote. I'm very sorry.
Ah, oh, Kilala. Umesema unaitwa Kilala. Okay, talking to me about it, wala cha wana mashaka na kuniogopa. Wekwa free, ongea unachotaka kuniambia.
Samahani kakangu kama utojali. Ningependa walau nijue hata jina lako.
Mimi kwa majina naitwa Mkude, ila unaweza ukaniita Sukari au unaweza ukaniita the kiss to the ladies, yani busu la warembo.
Oh, Mkude, the kiss to the ladies. Una jina zuri, kuna jina sweet, uko na jina cute kama ulivyo wewe mwenyewe. Mkude, you know what? Unajua wewe ni mzuri sana. Very handsome boy jamani. Nimepata shock nilivyokuona, ukaona wanaongea kukusabai Mr. Handsome.
Ama kweli Binti Kalembwane nimpe maua yake.
Dawa zinafanya kazi. Umesema dada umevutiwa na mimi bonge la handsome boy. Sasa hapa mbona sijaoga, sijavaa vizuri, nipo kwenye natural color. Basi achana nayo yote, hata mimi nimekuona wewe mrembo wangu beautiful. Sijui tunaanzia wapi.
Yule si Mkude yule. Si afisa Mkude. Yaani yuko pale anaongea na vijana mke. Hajaja kazini mbeke kijingajinga. Hajui kama mwenyewe na wivu. He, yaani pale mtu anaenda jela leo. Yule mwanamke anapewa kesi ya uhujumu uchumi. Na yule Mkude yule ataniambia mimi si ndo mkubwa wake wa kazi. Nitampigisha kichurachula pale akome.